Hatua ya serikali kupitia wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilaya ya Lindi mkoani humu kufanya ukarabati wa mradi wa maji katika kijiji cha Rutamba halmashauri ya Mtama kinaelezwa kusaidia kunusuru ndoa za wakazi wa kijiji hicho. Mradi huo ambao utagharimu kiasi cha shilingi milioni 340 unatekelezwa kupitia mpango wa P4R kwa kutumia mafundi wa kawaida. Umeanza kutekelezwa tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2020 na unatarajiwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2020. Akieleza matumaini yake, Mwanaidi Saidi, afisa mtendaji wa kijiji hicho, mbele ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo iliyofika katika kijiji hicho ili kujionea maendeleo ya mradi huo, alisema kuwa akina mama wa maeneo hayo hutumia muda mwingi kuhangaika kutafuta maji, hali ambayo inawafanya waume zao kukosa imani kwa wake zao.
Na sasa hivi kwa vile maji ndio yanatoka alafu baadaye yanakata. Kwa hiyo kwenye vilula mle wa mama tunakaa kuanzia saa 2 ile ya usiku mpaka saa 6, kiasi kwamba tunakata tamaa, tunaamua tunaenda kulala, tuamke tu saa 10 ili tuende mtoni tukafuate maji. Hali ya ndoa nayo inakuwa haitendewi haki kwa sababu muda wa kupumzika wewe haupo, uko wapi? Uko mtoni. Kwa hiyo kadhalika mume anaweza akasema kwamba inawezekana wewe sio unatafuta maji, inawezekana kwamba una jambo lako jingine. Kumbe wewe jambo lako hasa ni kutafuta nini? Kutafuta maji. Kwa ukweli, yani kama huu mradi ukikamilika, hatuwezi kuamini kwamba kama mama ataweza kufanyaje kumtoa ndoo. Na tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake kuweza kutukomboa sisi akina mama. Kwa kweli hatutaamini kwamba tutaweza kutuliwa ndoo kichwani tukabeba mkononi.
Naye meneja wa RUWASA wilaya ya Lindi, Idi Pazi, amesema kuwa kwa sasa hali ya upatikanaji wa maji katika kijiji hicho ni asilimia 45, ambapo ukarabati wa mradi huo utafanya ongezeko la asilimia 65 na kufanya upatikanaji wa huduma hiyo ya maji kukamilika asilimia 100.
Mradi huu kama nilivyotangulia kusema wa Rutamba ni kati ya miradi ile ya P4R, ya lipa kwa matokeo P4R, ambao kazi zake zimeshaanza, na hapa kimsingi tuna kazi zilizopungua kama nne. Tunajenga matenki mawili haya makubwa ya lita 100,000 moja, ambalo moja ilipo hapa na jingine tutakwenda kuliona pale mbele. Alafu tutajenga na vituo vinne vya maji pale Miche, tutaongeza pale vituo vinne ambavyo vitakuwa na koki mbili mbili, kwa maana koki 8, na vile vile tutakarabati koki zilizokuwepo hapa ambazo ziko 17, tutazijenga tena, tutazikarabati upya ziweze kutoa huduma. Mradi huu kimsingi, kwa nini tunajenga matenki haya? Yalikuwepo haya matenki ya chuma ambayo kimsingi hayajai maji sasa hivi, maji yake yanafikia nusu tu, yanaishia pale, na hilo limesababisha maeneo haya watu wengi wanakuwa wanakosa maji au maji kwa mgao kwa sababu ya kutokuwa na matenki yao, kutokuwa na uwezo. Kwa tunajenga haya makubwa ambayo tunaamini sasa yataweza kusaidia vijiji vyote vinne vilivyokuwepo hapa Rutamba, na upatikanaji wa maji utakuwa kwa 100% tofauti na sasa ambao tutazidi 50% mpaka 60 ya kutoaji wa huduma.
Baada ya ukaguzi wa maendeleo ya mradi huo uliofanywa na kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Lindi ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya wilaya hiyo Shaibu Ndemanga, hapa mwenyekiti huyo anatoa maagizo kwa meneja wa RUWASA wa wilaya hiyo.
Tumeacha kutumia wakandarasi, tumesema tutumie force account kwa sababu tumeanza kuona dalili kwamba tukitumia force account tunaweza kutekeleza miradi hii kwa wakati, kwa ufanisi, lakini kubwa zaidi kwa gharama ndogo. Kwa hiyo moja ninachokisema hapa ni kwamba lazima tutekeleze swala la inafika mwezi wa 6 mwishoni mnakuja kutuambia unajua gharama imeongezeka, hilo hatutaki kulisikia. Toka sasa anzeni kujua kabisa kwamba nyie ndo mliandaa gharama hizi, tukaomba, tumeletewa, alafu wale wale tulioandaa tunakuja kusema kwamba gharama zimeongezeka. Hiyo hatutaelewana.
Kutoka Lindi, Hadija Omari, Boss TV.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.